Kuhusiana na hotuba ya rais?
Nadhani Mheshimiwa Rais amejaribu sana kuweka wazi mafikra yake na hivi basi kuonyesha mwelekeo wa nchi, na sio tu nchi ya Kenya peke yake, mbali umoja wetu Afrika Mashariki na hata Afrika nzima. Amepeana ripoti kambambe, ripoti kamili juu ya international obligations vile vile, lakini wananchi wa Kenya bila shaka na mkosho wengi walikuwa wanaangalia hotuba yenyewe, watakubaliana na mimi kwamba vita dhidi ya ufisadi ni vita ambavyo Mheshimiwa Rais amesema no turning back. Nadhani ametumia neno hilo no turning back more than pengine mara 10 na kitu hivi. Na kwa hivyo umoja wa taifa, kuwajibika kisheria, kuhakikisha kwamba wale wezi ambao wameiba mali ya umma hiyo hawataifurahia, ni lazima ifuatiliwe, na hata wengine ambao pengine zimechukuliwa ama mali hizo zimefichwa nchi za ng'ambo, ni lazima vile vile zifuatiliwe hata huko. Kwa hivyo nadhani Mheshimiwa Rais ameweka wazi, nadhani he did not disappoint.
Kulingana na matarajio ya Wakenya wengi, Mheshimiwa Rais mwenyewe pia ilifikia wakati akasema, najua mnatarajia mengi zaidi hapa. Je, wewe mwenyewe umeridhika na kile ambacho kimetolewa ama ulikuwa unatarajia nini hasa?
Mimi kama mwanasheria sidhani kwamba nilikuwa nikitarajia Mheshimiwa Rais asome list pale aseme wewe kwenda nyumbani ama wewe kwenda nyumbani, lakini nadhani kutokana na hotuba hiyo na vile amesema vyombo ambavyo vinahusika ama agencies ambazo zinahusika na vita hivi kwanza viimarishwe, vipawe heshima. Kwa hivyo hatutarajii kwamba bunge itaanza kuwarukia kina Kinoti, kuwarukia kina Haji, Baraka yule. Wakianza kuwarukia rukia basi inakuwa wanaenda kinyume na matamshi ya hata kiongozi wao, kwa sababu wengi wao ni mlengo wa Jubilee. Kwa hivyo ndio mimi naona kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe ameweka wazi. Mimi binafsi natarajia kuanzia kesho kuelekea mbele watu watakamatwa, watapelekwa kwa mahakama, na hiyo isitoshe wapatikane na hatia na kufungwa jela.
Kuna baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakitoka hususan kwenye mrengo wa Jubilee na hata wengine pia na kukejeli hizi afisi ambazo zimewekwa kufanya kazi zake, afisi ambayo inahusika na masuala ya kiongozi wa mashtaka, afisi ya jinai ambayo inahusika na masuala ya uchunguzi wa kesi kadha wa kadha. Kuna wanasiasa wamejitokeza na kukejeli baadhi ya ofisi hizi, sijui unasema nini kuhusu hili?
Wanasiasa hao wananchi wanaangalia, wanaangazia kabisa. Sidhani kama kuna kiongozi ambaye amepata fursa ya kuja kwa bunge la 12 ambaye hataangaziwa na wananchi. Matamshi yake kutoka leo, kama yeye ni mfisadi ama anashiriki ufisadi ama anataka kuona mali ya Kenya, raia mali yao, kwa sababu kubwa ya umaskini ambao wananchi wa Kenya wameona sasa hivi, wamekuwa wakipigana nayo, inatokana na wizi wa mali ya umma. Na yeye Mheshimiwa Rais akasema wenzake waliomtangulia walijaribu, lakini yeye I think ameamua, na ndipo sisi kwa upande wa upinzani tunamuunga mkono kidati kabisa ili vita hivi vifaulu.
Asante sana Mheshimiwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Mtazamaji na